Suali ya pili ya mi nayo tarfa maudhu isi maudhu ingi cha kingiro ni tarfa khutba ya jima. Khutba ya jima mene msikiti hapa ama takitu mara siku na Kenya hupigwa kacha Kiswahili tangu mwanzo mpaka upande mimbarini kwa Kiswahili mpaka ingiro salani, na maulama wengine uhadani wafasira Kiswahili kisana sulo ama kichimini ama ni Kisomali nambie kama lugha ya sulo, lakini tikiwa akhira pano mimbarini kwa kumalla kuma tano ni Kiarabu mpaka kiingia katika mimbari istena hii na zamani waliko masahaba wa Chirum na wa Charabu tawapatikana kwao mahala sabema ikana iko Sheikh tukichambira kwao wenzi Kichirum kama mwanzo mpaka misho waingi katika sala, ama wao ni katika sala wa Charabu chimola Charabu uchingila salisha kajima sabini rakaa mbili na rakaa mbili zingine kwa khutba, sio khutba hiyo tena kwa nafasiri wa lugha mbali hata dakika tano wengine hawafanyi kwa hiyo sababu ni Charabu ni zaka lugha ilo moi jisai jima hiyo jisai Sheikh tena ifasira tena.
Naam. صح هو yo asli yani yo sala ya jima asli yani muntu yo khutba hizo mbilize ni kana makamu isimamililo ya rakaa mbili yashpindi. Tena husulowa omuntu khatib ono kupiga khutba aqali ya chintu kuwaye mbele nakanza khutba kacharabu tambie nakanza khutba yani istiftah alkhutba kuwaye nakanza kacharabu kalumake chiwaye anzize kacharabu ahadithi kuleta kacharabu kalumake khfasira kalugha ya awantu au fahamu lak ahsan hata mujitu hadithi ma arsala min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum jisai kwa bayini la chai isa o muntu chiwaye mathalan Swahili wala ni Mgerenza wala ni ay lugha chingine chiwaye o khatibu lelo nzima inakhudha kacharabu na o muntu kalento tanafahamu takudibsata wesa chiwaye mathalan kalente mathalan mahala nusaa lugha inta nafahamuwa kalente nakkasawe takudibsata zuo takudibsata takasa jisiyo tena o muntu matai na suluk soma ahadithi naksoma aya hizo takusoma kacharabu kanumake takuwafasirila au wantu jisawo kufahama maksudi ya khutba.
Nyingine. طيب.
Iyo khutba maanaye ni omuntu ilo ingilo matai kalento na kuduksato lelo nzima bashize wakati we khilile jisaye fahama chintu katika dini kumfahamisha dini fasira hizo aya na ahadithi matawi taktalo kacharabu awalan anza kacharabu khutbة الحاجة كانوا مكة بعد ingine matawi takuleto nusus ya shar'iyya iyo aya kacharabu na iyo hadithi kacharabu kama make mfasirile jisa omuntu na fahama pata faida kuwai hadire mimvushile msikitini lelo alhamdulillah pete faida kwa jabu hii ni halali jabu hii ni haramu sheikh mpeto kakake faida.
طيب. Okay. Isa kama Mombasa watu fasira hiyo khutba hiyo nzima hiyo Kiarabu hiyo Kiswahili fasira nzima dakika za akhiri tu wao nakpando watu wa zamani ama hii ni fikra ipenzela ni sura tu ama ni fa zamani jabu kana ifanyizo wakati wao ingiro mathalan kwa Kiarabu anzizo maki yafsiri Kirumu ama lugha nyingine ama ni jawabu ni itu ipatikeno katika khutba ya jima kwa wao misho kumaliza kwa lugha nyingine sio kwa Kiarabu.
Hiyo asli yani asli waliko masahaba wachipika khutba kacharabu kasana dawantu muntu fahama charabu tambile wachipiga khutba kacharabu linta waliko yani lugha ya ajami lakini isa dini ifafete dini ya Islamu ikomele kulli mahala taku mahala lelo katika dunia itaku msikitini taku dini mustahili kupatoa tambie tena au wantu au mahala wako au iyo su kwa wantu fahamu lugha ya Charabu tambie maadama hawafahamu lugha ya Charabu tena o muntu khatibu muntu faqihi au khatibu chuaina fiqhi ya ilmu ba marakata takanza bidaya istiftah alkhutba takanza kacharabu kanumake tena mataina kwetu aya tukota kacharabu takuwa ijenu fahamisha awa kalugha la mahala hiyo ambo Bidaya mathalan dakika 5, dakika 6, dakika 10, hata takinaweza kacharabu kanuma ya fanyizo ito kacharabu takuwa turjumia wantu awa kalugha ya mahala hiyo hukodhoa jisa kupata faida hiyo kasana da omundu ha
Hiyo. Fahamishize. kabla ya sala si kutarjumia kabla ya sala kingilo
chwayo kabla ya sala takuwa sura mtu sai mtu kufahama ahamu shi au wantu ilo apo kufahama chwao chwayo mathalan mtu au khatibu au fanyize mathalan khutba yote fanze kacharabu kabla ya sala kigilo salani wafahamishize au wantu maudhu ya khutba na maana ya itakodho lelo lelo sura hiyo ni sura nao tambie ambo kodha kacharabu bidayat alkhutba nihayat alkhutba kanumake kwa sharhi la wantu au kwa fahama maudhu ya khutba na maana ya khutba lelo walikujisi jisi bilize ba sombovu ambo khutba ya pili fanya khutba ya kanda fanya kacharabu ya pili fanya kachiluka hiyo ya
ya kingilo mimbarini mpaka kingilo salani kwa ona khutba lugha mbali
So matawe takpando mimbarini takanza kacharabu kanumake khutba ya pili tafasira iyo yawe kodhelo kacharabu takufasirila jisawantu kufahama
tafasira si sababu sasi hamilwani rakaa mbili ziko hizi za sala na rakaa mbili zimoka khutba sio iyo jima we.
Naam.
Marka iyo sala khadro kuda kachimini jana salam be kuda alhamdulillah kachimini kwa nafasira kachimini soma jiso siha.
Iyo khutba khalifa iyo iyo sala kasana iyo khutba awala hu ni makruh kule kala qibla sala matawena salo lazima kule kala qibla newa, lakini iyo khutba matawena na khutba ni makruhu imam kule kala qibla tambie iyo ya kanda ya pili iyo khutba takhkodha we koda shukwa Qur'an na sunna takhkodha tambie ayi kodi zingine tambie isa mathalan chwayo musalani haijuzu koda hata kacharabu ukhadir koda tambie khutba khalifa iji watakhadra koda nanko iyo khutba takhadra kulangala yamin yani kachukubli kachukula kugadika tambie iko takhadra kuna mai hata chwayo chintu newa takhadra kudakaka tambie amusala umutu musalani hakadiru kudakaka tambie hata mtu chwaye ingile mathalan Mtume sallallahu alaihi wasallam waliko ingile Sulaik al-Ghatafani yena kubigo khutba ingile Sulaik al-Ghatafani kalete Mtume muzizi anambia ya Sulaik asaleta rak'atain salile sura rak'a mbili we tasaka hadela mambe khum fasalli fatajawaz fima in raka sala fanya khafifu sala mbili angana khudha naye khutbani rabbi khutba Mtume sallallahu alaihi wasallam hizo zote taban hiyo khutba hukhalifa hiyo sala tambile sah nikana isa tawafu angala tawafu ni sala jisa Mtume hadi sallallahu alaihi wasallam ghaira muntu hujuza kinenda hujuza koda hujuza kulangala yamini hujuza kulangala tambile lakini nikana tawafu tawafu nikana sala tambile طبعا.
Inshallah tena chakingia maudhui ya tatu na mwezi na kishikhabirosi itakuwa ni mwezi wa Ramadhani kishpa mazaidi tarfa Ramadhani na nidhamu na adabu za sulu Ramadhani ndanike kwa sisi nafanya kasi za kubasha fursa hiyo ya si mjiritu aya cha fikhilila ma ujio fikhilila kwa hiyo nakubasha fursa hiyo ya Ramadhani katika hiyo mwaka mwezi wa Ramadhani.
Naam, suali sura hiyo kasani hata Mtume sallallahu alaihi wasallam awali ya mwezi alayhi salatu wassalam Mtume alikuwa awali ya mwezi chiwapa bishara masahaba hata kinililo mwezi ya Ramadhani milango ya janna yote yafungila taku mlango moyo ifunzila milango ya mulo yote ifunzila taku mlango moyo wazi yani maana inakuonyeshani yani muntu hofo Ramadhani na kingilabi
janani
yani nakuonyeshani hata milango au ya nakan mashaitani wonte mashaitani ya majini wonte waingiza habasani illa tena mashaitani ya insi ndio wala silaha huri tambile tena hata ya baghi alkhair aqbil yani ayi khairi chintu mo khairi chilile tambile ayi chintu mo shari mujitu subhanahu wa ta'ala nashfanya baidi nayo tambile na mujitu subhanahu wa ta'ala kulli masku huwa lata watanawe hurri ya mulu yani kulli masku ya Ramadhani kula tuwa khalqi ningi kula tuwa na hurri Ya mulo, yani haingili muloni bas.
wala silaha
Hiyo nakonyezani fadhli ya mezi ya Ramadhani inayo nakonyezo ni fadhli nkulu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadile muntu husomu ufungo muntu mezi ya Ramadhani na husallu nako mezi ya Ramadhani qiyamu dhambize huruda ni kana mamaye isamzazilo kayomi waladatu ummu, yani maana isa chahaba zazina no dhambi wa lamna iyo.
Tamam.
Na hadithi ingine na Mtume hadithi sallallahu alaihi wasallam, man sama ramadhana imana wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, dhambi zozote spisilombele spangila. Yani wewe somo miaka kama umo miaka 80, dhambi za miaka 80 spangila, umo miaka 90, dhambi za miaka 90 spangila. Taksana da iyo mezi ya Ramadhani na kwenye fadhili inayo. Tayib, hizo fadhili hizo na wakati hiyo Mujiri subhanahu wa ta'ala kuwafikilowe kuweshelo kusuluwawe fursa hiyo pata faida Tabie.
kabisa.
Lakini isa watu isa wafanyizeni wawamoya inge katika social media yuko mahala hutandano watu bas. Tambile yani aji wakati takuona watu wanatandano watu, ibada yao ni kutandano watu. Wako moi wengine waingile chatana kubasharata lelo zime wanakoda wanakuhamata watu nikana dulla sindanu ya koda lelo zime nakudaldalamika na kodie faida muntu hayimo. Na kwa watu wengine tawana kazi na wanamkasa tu oyo tu wanamkaso. Tambile tena wechu awe na mhamata muntu ona mkoda muntu ona mtanda muntu, yani salayo somuyo yawe na fungo sadaka yawe na kutomolo ayi ajri yawe na kufanyo na kwa awanyiriza mtu au na kwa awanyiriza kwa moi hapati baraha illa kuona watu wanakulana kumbe kwa pigana watu zita kazi ta kazi bani Aye chiwona watu wawili wakotosani nikana Abu Lahabi mkewe wene chiwaye pete fursa watu wawili kazi watu wawili walanile nikana mtu atasukunyi hashomulo zaidi na wewe ha hasuli tena mulo hiyo kuzima haisuli kwa watu ni namna hiyo katika duniani tena ye hasanati tena hawanyizo watu au hawanyizo napo huyu napo huyu napo huyu chiwaizi maliza hasanati ntasa na kuliwa deni utola dhambi zao au utola kwake mungoni ulotolewa muloni
Afia hivyo, afia hivyo. Onde muflisi.
Au muflisi ondie. Sio muflisi mtu dinara dirham, muflisi ni mtu anafanya hasanati isa micha chahamena kwa kada wena tijara fanya kazi na tijara business mwezi mzima takenda tafanya kazi mshahara ndio mtaktalo lakini ndio takufa tu ni namna hilo tambie wewe takufa leo nzima itafanya kazi sulawe mshahara tala mshahara mimi kana tilo mahala na kuna tala mshahara lakini ndio takufa tu ni jinsi lamna hilo tena mtu oyo na kuhamatu wantu na kulanyu wantu na kuhasidu wantu lamna hilo ya hasanati zana kizawanyu hata angala حديث معاذ متايم اللي Mtume صلى الله عليه wasallam ambaye dullani ala amalin yudkhiluni aljanna wa yubaiduni anin nar, nonjeza amali hingilwa janani na huwa mtu baidi na mulo. Mtume ambaye laqad sa'alta an adhim amru in kullu chintu kungizo janani na kufanyo baidi na mulo so chintu sahali, lakini wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allah alayhi, ni sahali mtu wa mujitu fanyizo sahali. Kama kesabeta arkanu lislam wa amudu sala wa dhulmatu samani min jihad fi sabilillah, kama maltai malizo zote jawabu hizo jihadi na qiyamul layli na sala na somu, kama kaambia wala adulluka bimalaki dhalika kulli, jawabu hizo zote yani uko watu jawabu hizo zote khonyeze ambila. Qultu bala ya rasulullah, qala kuffa alayka hadha riba limilu, yani limilu habasani skode wantu. Kama kimwambia aw nahnu muakhadhuna bima natakallamu bi, yani jawabu za sisi takodo itakhsabatuna nas yawm qiyama. Kama mtume ambaye wa hal yukabbu an-nasu fi an-nari ala wujuhihim, hal muntu hingira muloni ka usole o kampulai illa hasaidu alsinati, illa yayi kasbeto kalimile. Yani nakuelezani maana limi ni afdali ya jihadi, ni afdali ya sala, ni afdali ya qiyamul layl, ha ni afdali ya somu, ni afdali ya kullu hizo zote. Awala adulluka bimalaki dhalika kulli, jawabu hizo zote Za isa beto mtume khonyeze ni limi ilo bas tambie na kwa Abdullah ibn Mubarak hadire newa hadika waamina mahamata muntu sura kwa waamina mahamate maamina wawe kasani hata fa innahuma ahqqu bihasanati minkum hasanati zakana kumpa mtu mwingine mi khairi tampa maamina wawe tambie ndio unafuatilia hilo si Ha yani mimi nakawanya hasanati nakawanya kana kumpa mtu mwingine khairi akali ya chitu kenda kumhamata mami na wawe hasanati zote na poa wajibu chitu aningile janani ba kana mtu mwingine kingile janani.
Kabisa.
Naam.
Masala ya pili shekhi, atalfaa zaka sa masahaba mchatumo cha zaka mu o cha nyoa isanasi utarazaka kugusha peka muyasi na sulo kama mfano mini malampi tuitu kila mtu watu mala wako kwa saidira tena hiyo ni jisai tena Imam Shafi'i nayo kwa ni zaka muyata pato o takawanyo maimamu mingine jisai kudra kugushwa ama iko hadithi wa
Naam. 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 Sah. Naam, hiyo asli ya zaka, asli ya zaka matai muntu tuana kutomola hupoa mafakiri ya iyo mui au wako nafsu mui iyo mahalawi uko itatazaka tuukhadhu min aghniyaihim tumahadiru faturaddu ala fuqaraihim.
Katika mui oyo mathalan kasbeti hapa
Eh, naam. Wataktaloa karka matajiri wa apo wako watakuwa mafakiri wako mui iyo ndio asli
antu gusho
ya zaka tabi illa tena chiwayo mahala mui iyo yawe ukontako muntu maskini tambie maskini au yani watu yastahiqu zaka tambie inma sadaqatu alfuqara almasakin wal'amilina ala mu'allafati qulubuhum au tako wantu au yastahiqu wantu yastahiqu zaka mui iyo mahala uko tawako hapo takadira kutaya kugursha mui nyingine.
kakaonana hao tawako peka muimbali
Hata baadhi fuqaha wahadire hulangalua akrabu ya mui tambie bitadarruj, yani isa mathalan misikupata mathalan isa mathalan sichiko Holanda sikupata Holanda tako wantu mafakiri haistahiqu zaka takulangala Beljika tambie ايوه kwa Beljika tawako takulangala Beljika mui nyingine karibu iko jisio hata jisio, lakini hiyo ni wantu mafuqaha ahadio, lakini hiyo asli ya zaka mtu chwana kutomola usula wantu mafakiri au wako apo tambie chwawe isa jirani yo fakiri ni mtahaji wena wena kutamali na kupeleka mahali nyingine tasawa
jirani Faransa na asili ni kutola mui opo kwa masakini wao kama
ewa mara isa sio kuona mtu kama toba na kuona watu mtahaji ya zaka hiyo na kustahika poa zaka tambie wena na kaenda kumpa mtu baidi uko haitasawari hizi mbele Mtume hadithi sallallahu alayhi wasallam la yu'minu ahadukum wa huwa yabitu shab'a wa jarihi ji'an.
mashaallah
Tambe mtu hawi mu'mini imani kamili naye hulalo ikusiro na jirani na naye na iyo tambile khaira zaka ba tasa zaka ba tambie tasa kwa zaka ba wichu awe na iwa jirani ni watu wanakulala kandala wena awe ikusiro iyo hayi mtu mu'mini kamili tambie nini.
kusilo na ndara mashaallah. Shekhe cha watu au pelekena au kama uko na wewe nasababisha chintu hicho peke ya watu winu wingine kwa baidi isa nawe katika asli nao ni kwa tajira au tulakao kwa maskini au isa awaje nao tukwae tena chana sio kukomeza nawe
Awaje itakuwa nao awaje nao matajiri wa kumu au kulimuyo kwa matajiri si so wantu wote so sawa si tambie mui au nao matajiri wako hapo nao shingoni yao yimu kwao esh kwa maskini au tambie isa mathalan mitaktara takpeka mahala fulani ukobo mingine ai taktara takpeka mahala fulani hapo matajiri au wako nao wanakutara mali kuleta muiwa mahala mimi niko nao angala inakupiganoa si lakini chiwaye muntu na iwa awali ya hukuki nayo muntu maskini oyo uko hapo muyo oyo uko chiwawe tena kumpata hapo maskini takugursha mahala nyingine watu wanaktahajo
kabisa kuangalia au maskini au jina mui o tasaka sa
Atachugusha mahala nyingine hiyo so mbovu hapo husabatano nayo, lakini al-asli mbele mui yawe uko lazima mafakiri au kwa hapo wako wantu hawasualati wantu nao ni mtahaji Usulo kumiro au ntasa au jisasura kumiro la yasaluna nasa ilhafa tambile hawa sualati wantu naini mtahaji hasualati muntu au yasula kumiro ndio yastahiqu zaka jisasura yastahiqu.
Inshallah tena Sheikh shibeti mazaidi nyingi alhamdulillah yatosha tena sura kwa fursa akhtara na kishpa kama mfano sasa hondo isa china mkafano kila mungu fi menzika hapa katika social media si hasa mjtama yetu tuamini iyo social media shfahamu kisambali shfahamu usileme tashfahamu koni chintu chiro sabe tadro bashatoa ahli ko baidi konana lakini si baadhi yetu leni social media ba ni chintu cha fursa cha kudirka mtandira mfano suroba ama kumgafia shekhi ama kumgafia mundu so shekhi tambe wantu au kupaniza be waatebuna wanu shadra mazaidi
Wallahi mbele al-asli mujitu hadiya subhanahu wa ta'ala ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
illa
Yani ayi muntu kodi ya ina kodo yandishila chintu yandishila taksabatano nawe in kana khairan chiwayo ni khair yayo hadilo taktilo katika mizani hasanati, in kana sharran taktilo katika mizani sayiati yako. Tambiye لأن كسر Mtume hadithi sallallahu alaihi wasallam man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, muntu hamino ba mamino mujitu na mtumewe na muntu akhira muntu hamino faliyaqul khairan, na ambile wantu chintu ya khairi, yani kilma njema kilma sura hata bal ishtandoa stande wantu tabire wich tandoa chambula chintu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam bishira iluma anga Mtume sallallahu alaihi wasallam mataif bushiro Taif wantu Taif wantu wala zile kama jiwa mbishe iluma hata umvunzile minoe inenzele kilo 50 na inta na miri karumake mililo malik aljibal mambile na sula awa burburisha majibali aya ilu yao na sula watakadira intiqam mujitu tumilo tambie angala rahma na unaharisie Mtume sallallahu alaihi wasallam tunakuwafikirila watu awa wako hai isa na kuwafikirila watu tasa tukuzalowa tasa tuwakuba kwa duniani la Allah yukhriju min aslabihim la Allah mujitu kutasawara wanawao wengine wazazila man ya'budu Allah wala yushriku bihi shay'an.
namtume khair
Subhanallah. Angala rahma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani wachawe isamene hayawani iko kumrehema, chawe ni maadamu fakiri taabani iko kumsaida kumrehema, lakini watu ntasa kuzalowa kwa rehema
mimi mtume sallallahu
kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena omuntu oyo isa lelo la wantu kasani hada Mtume hadithi sallallahu alaihi wasallam hadithi nyingine, aktharu ma yudkhilu an-nasu an-nar, akthari ya watu ngilo muloni ni jibomili al-lisan wal farj, limilo
na ora
na farjio na orao. Isa tena maana limilo chiwawe izikureba kasani hada Mtume hadithi nyingine hadi kullu matasi kullu mtu fijiri matawo ndoko malungo yonto ko na limi hada fa inma nahnu bika ya lisan idh istaqamta chiwawe tosete ingile ndila tosani nasi tahtosata fa in iwajajta chiwawe potoshere wajadna nasi tapotoka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi la yakmulu imanu almar'i la yastaqimu hadi imanu almar'i hatta yastaqima qalbu, muntu imani hai tosani hatta awai chanto ya qalbi tosata, wala yastaqimu qalbuhu hatta yastaqima lisanu, qalbiyo haitosati hatta mbele limilo tosata. Tabire idhan amru yani limi hii amri su amri ya sahali, wallahi su ya sahali. Tambile limilo ili walihadha Saad ibn Qais hadile wallahi hadile sabete ebiza wanadamu hadi zamin kowetotu skadira kukowata zamin kadira kukowata ni 8000 ebu hadi izo 8000 izo hadile pete chintu chumoi chiwaye mtu oyo tumikilile hustira ebu hizo zonte ambira nini yo hadile limile chiwaye limile histira 8000 ebu histira tambile. ولهذا متاعي عقبة بن عامر يمل Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye man najatu nini chintu itakuno kolomi itakumbadisho itakunguliza nani ambaye imsaka lisana hafidha limilo waliyasauka baitu numbayo inakutoshe Wabki ala khati'atik, dhambizo lilila taku muntu tana dhambiwe welelo chuawe na mkola muntu fulani ebuye we nawe nayo ebu nawe takodoa, yani chuawe mkodole fulani ebuye nawe takodoa tambie lisanuka la tadhkuru awratu mri'in fakulluka awratun walinasi alsunu. Tambie skode wantu kalimilo ebulo, yani jisawe kodole wantu ebu yao na watu kukoda, yani wapo nayo limi jisawe nayo limi tambile wejisawe kodo takadira koda tambile, lakini kaksani mujitu chuaye msitrile muntu ebuye ichusoyo wakfa fadhiha nawe chuaye mfadhihile nawe mujitu takufadhiha hata لو mukakulu mbani mujitu takufadhiha chuaye leo nzima tunakoda wantu ya akhi mujitu takutuma kwa koda wantu mujitu subhanahu wa ta'ala kutumile kwa kufanya ibada wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
لا
Mujitu tadilo ma uridu minhum min rizq wa ma uridu an yut'imun bal inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Ndiye mujitu takuruzukho, lakini usuloha maadamu kumtia mujitu kuhafidha limile, wallahi limi ili ndio mahala takubaliwa katari mutakiyama. Tambie lelo isa atawi ku duniani usulawi kuleta toba kuruda kama mujitu subhanahu wa ta'ala. Walihadha Mtume hadira sallallahu alayhi wasallam ayu almuslimi afdal mataitu uziza hadi man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muntu mujitu takingizo magani na limilo na mkono oyo o muslimu msura au afdal ya muslimu ni mtu oyo ndiye. Tambie wanadamu wanaingilia magani kalimilo na mkono bas. Yake mtu mwingi sahaba milile mtume ambaye mimi yake melele pesa ya sadaka atoma sadaka sikupata, ambaye kufa sharraka anin nas, sharrio tu siwadirke watu, hiyo ni sadaka tomolo nafsi hiyo sadaka. Ambaye kufa sharraka an nas hadi sadaqatun tatasaddaqu biha ala nafsik amira, yani chiwawere bele sharrio na wantu tokudirsha wantu dibu hiyo nikana tomelo sadaka ya nafsi hiyo, tomelo nafsi hiyo sadaka. Naam, muntu suluwai kakhzam diba muntu maadamu muntu islam kakhzam diba usuluwa.
La dharra wala dirara zi.
Naam.
Inshallah shekhi shukura ka fursa ya khali zaidi ya shpero dirka beno hapa inshallah, na tunakupa fursa nawe kina kuandu wazi kwa salamu kwa kumza salamu inshallah gema tena shekhi niwe kwa salamu kwa kumeza ije inshallah tena dayo tena
Jazakallah khair, wallahi mbele fursa leo shkumangeni na khalifa mashallah zala khair na wabjana wako hapa unte mashallah mtoto jaza khair wanta minu wanta minu unte kwa salamu mahalla wakoba mashariki wal magharibi unte wao kwa salamu na huwapenda mimi watu wetu amini upenda kuoda kwa lugha litu amini upenda chitu cha chinaiwo ku ubarsha watu amini na au khair yao na au kichibarsha upenda mujitu subhanahu wa ta'ala na kana hafidha wante mahalani niko na mujitu nashikomeza miezi hii ya khair ya baraka nashfanya mtu watu watapata faida katika miezi hii biidhnillah inshallah wa jazakumullahu khairan.
inshallah fahamisha. Shukran, jazakallah.
Barakallahu fiik.